Umezungumzia swala la uwanja mzima kuwa na bleach.
Ndio. Ndio.
Tumeandaa mkakati mzuri kabisa chini ya uongozi wetu wa Engineer Hersi Said.
Ndio.
Leo tutakuwa na hamasa kubwa sana ambayo ndo funga kazi pale Mbezi stendi Magufuli.
We bwana wewe, we bwana wewe, bwana wewe, Ally Kamwe wewe.
Wanachama wote wa Yanga, mashabiki wa Tanzania wanataka kupaka bleach. Tuna timu ya watu kama 40 pale ambao watapaka watu bleach bure kabisa.
Pale stendi ya Magufuli bure.
Bure.
Kesho asubuhi kuanzia saa 12 pale Benjamin Mkapa.
Mmeandaa pia watu.
Tumeweka pia watu wetu pale stendi kama 40.
Getini pale watu
Yaani kama 40. Ukiwa wewe unakuja unataka bleach, unapigwa bleach bure kabisa.
Hiyo Yanga ya Engineer Hersi hiyo. Yanga hiyo ya Engineer Hersi hutoi hata ndururu, unapigwa bure.
Hakuna kisingizio.
Hakuna kisingizio.
Ukikwama leo kupakwa bleach, kesho unakutana nayo.
Pale kwa Mkapa.
Sasa kama Waarabu wamekuja na akili ya kumkaba Pacome mmoja, watakuta bleach 60,000 zimetapakaa mule ndani.
Ehe, ay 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 ay. Wewe watapata kiwewe.
Pacome ndo yupi hapa?
Ndio yupi?
Hizi hesabu kali sana.
Unajua Belouizdad kwa akili yao mnavyojua, wao wamekuja kwa ajili ya kumwangalia Pacome. Yaani mtu amkaba vipi?
Sisi tuliona kuna mechi tulicheza hapa, kuna mechi tulicheza hapa na timu moja kutoka Chamazi.
Nyie mmeliangalia hilo? Ndio.
Tukawapiga goli 3. Piga goli la pili, kocha wao akawaita wale viungo, akawa anawaeleza sana kwa maneno kwamba kuna mtu ni hatari mkabeni, wakawa hawamuelewi.
Ndio. Hamuelewi.
Ikabidi aanze kuelekeza kwa vitendo, kabeni bleach.
Niliona ile video, ilitembea sana.
Kabeni Sasa kesho kocha akiwaita, akicheki hivi yao akatize yao na bleach.
Ay.
Akicheki hivi mpaka Dickson Job ana bleach.
Cheki hizo Azizi.
Akicheki hivi Azizi ana bleach. Yao ana bleach. Yaani utakaba bleach ipi kesho?
Ni bleach ipi?
Kwa hiyo kesho ukifanya hivi umevuruga.
Na nia ya Yanga unajua labda kama ile hajalisema, nia ya Yanga kufanya hivi ni kuwapoteza Waarabu kujua Pacome yuko wapi.
Pacome 60,000 tuko ndani mwe.
60,000 wako ndani.
60,000.
Na hicho ndio kitakuwa kiwewe cha kwanza. Bwana, vipi maandalizi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa.
Na ndio,
Kwa upande wa kikosi kila kitu kiko sawa.
ndio.
Tuna mchezaji mmoja tu ambaye amepata majeruhi na tukasema tusimrisk, japo ilikuwa ni minor injury, mechi dhidi ya Polisi Tanzania kwenye kombe la shirikisho, Zawadi Mauya.
Ndio. Ndio.
Kocha akasema tusimrisk, waache huyu bwana pumzike kwa sababu tuna michezo mingi, tusirisk.
Mauya. Ndio.
Kwa hiyo majeruhi ni mmoja tu kambini, lakini wengine wote wako fiti na wako tayari kwa hii kazi.
Ndio.
Uongozi umeplay part yake vizuri. Mimi nimejaribu kushiriki kwenye vikao viongozi wanazungumza na wachezaji, na kama kuna mechi hii niwaambie kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans wajue, mechi pekee msimu huu ambao bonus yake ilichangamka kweli kweli ni Novemba 5, mtu alivyokula 5.
Ndio. Naam tu. Ndio.
Ile bonus siku ile pale, mimi natoka zangu Avic na kuja Benjamin Mkapa, nilikuwa najua kuna goli 10 kwa sababu ya aina ya bonus iliyotengenezwa.
Ndio.
Tulitengeneza bonus ambayo kuna fedha iliwekwa, lakini tukawaambia kila goli kuna mzigo mwingine unaongezeka.
Tafadhali bwana.
Kwa hiyo ukifunga 3 kuna mzigo huu, ukifunga 4 kuna mzigo huu. Kwa hiyo kutoka Avic wachezaji wakaniambia nakwenda kutafuta nyumba yangu ya kuishi leo kupitia hawa.
Ndio.
Mungu kawaokoa zikaishia 5. Kwa hiyo tumerudia na tumeongeza bonge moja ya bonus mechi hii ya Jumamosi kesho.
Ndio.
Kwa upande wa viongozi wamefanya kazi yake vizuri na naamini nguvu pekee iliyobakia hapa sasa ni mashabiki. Mimi nimewambia kabisa wana Yanga, dakika 90 za kesho zimeshatoka kwenye kuwa mechi tu ya kawaida. Hii ni vita yetu Young Africans kwenda kupigana. Na kwenye vita kuna kila aina ya silaha ya kuchagua.
Ndio.
Sisi mashabiki silaha yetu ni sauti zetu. Tukijitokeza kwa wingi, na wamenihakikishia kabisa wachezaji wetu, tukijitokeza kwa wingi tukajaa Benjamin Mkapa tukashangilia, yule Mwarabu hana pa kuchomekea.
Ndio.
Hana pa kuchomekea kabisa. Kwa sababu silaha yetu ya jukwani tutakuwa tumeshaikamilisha, viongozi silaha yao ya kumotivate kikosi tayari, na ari ya wachezaji ipo juu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu hivyo vikiungana, nakufa mtu asubuhi tu pale.
Ndio.
Sports Arena.